The sermon, Does God Change His Mind?, was delivered on Tuesday evening, April 27th, 1965, for the Full Gospel Businessmen's Fellowship International Convention at the Embassy Hotel in Los Angeles, California, USA. Ujumbe huu, Je, Mungu hubadilisha nia yake?, ulihubiriwa Jumanne jioni tarehe 27 Aprili mwaka 1965 kwa ajili ya mkutano wa kimataifa wa wafanyabiashara wa Full Gospel katika hoteli ya Embassy huko Los Angeles, California, Marekani.
God. Let us remain standing with our heads bowed just a moment.
Mungu, na tuendelee kusimama tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu kwa muda kidogo.
Heavenly Father, we thank you for every graceful thing that you have given to us. We're unworthy of any of your blessings. These are certainly unmerited blessings that we receive.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kila kitu kizuri ambacho umetupa. Hatustahili baraka zako zozote. Hizi ni kweli baraka zisizostahili ambazo tunapokea.
And we pray, God, that you'll continue to be with us, just walking in and feeling this wonderful spirit in the meeting. I know it comes from you.
Nasi tunaomba Mungu ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi. Nilikuwa nimeingia tu na kuhisi roho hii nzuri sana katika mkutano huu. Ninajua inatoka kwako.
So I pray, Father, that you'll continue to honor the meeting tonight with your presence and heal all the sick and the afflicted. Grant it. May this be a great night that we'll not forget soon because of your presence. We ask it in Jesus' name. Amen.
Kwa hiyo ninaomba Baba ya kwamba utaendelea kuutakabali mkutano huu usiku wa leo kwa uwepo wako na kuwaponya wagonjwa wote na wanaoteseka. Tujalie. Jalia huu uwe ni usiku mkuu ambao hatutausahau karibuni kwa sababu ya uwepo wako. Tunaomba katika jina la Yesu. Amina.
Praise God. I want to apologize for keeping so late last evening. I will try to be faster tonight, and just so that we can hurry up and pray for the sick.
Ninataka kuwaomba msamaha kwa kuwachelewesha sana jana jioni. Nitajaribu kuharakisha zaidi usiku wa leo, na ili kwamba tu tuweze kuharakisha na kuwaombea wagonjwa.
I certainly felt good about last night's meeting. It seemed like that there was many people got healed. And I had plenty of support, everybody praying and together. That's the way we stand. So the Lord bless you.
Hakika nilijisikia vizuri kuhusu mkutano wa usiku wa jana. Ilionekana kana kwamba kulikuwako na watu wengi walioponywa. Nami nilikuwa na uungwaji mkono kwa wingi, kila mtu akiomba, nasi pamoja. Hivyo ndivyo tunavyosimama. Kwa hiyo Bwana awabariki.
Now I think tomorrow night we're to be, I guess they've already announced it, it's another place. All right.
Sasa nafikiri kesho usiku tutakuwa na kisia wamekwisha kutangaza hilo. Ni pengine mahali pengine. Vema.
Now, let's turn in the book of Numbers, the 22nd chapter, right quick for just a little text to pass a few comments, and then we're going to place the most of the time in the prayer line.
Sasa hebu na tufungue katika kitabu cha Hesabu mlango wa 22 upesi sana kwa ajili ya maandiko machache tu, kutoa matamshi machache. Ndipo tutatumia karibu wakati wote kwenye mstari wa maombi.
Billy said he gave out an enormous amount of cards, 200 or 300 of them, and it'll take quite a while to get them through the prayer line. So I will just speak for a few minutes, not over 30 minutes if possible, and then start the prayer line, pray for the sick.
Billy alisema alisambaza kadi nyingi mno, kadi 200 ama 300, nami itanichukua muda mrefu sana kuumaliza mstari wa maombi. Kwa hiyo nitazungumza kwa muda mfupi, si zaidi ya dakika 30 ikiwezekana. Halafu nitaanza mstari wa maombi, niwaombee wagonjwa.
In Deuteronomy, and pardon me, in Numbers 22nd chapter and the 31st verse. I wish to read this.
Katika Kumbukumbu la Torati, katika samahani, Hesabu mlango wa 22 na kifungu cha 31, Ninataka kusoma haya.
And the Lord opened the eyes of Balaam, and he saw the angel of the Lord standing in the way, and his sword drawn in his hand. And he bowed down his head and fell flat on his face.
Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi.
Now this may sound like a rude little text for just to give a stand and to have our healing service. And I'm going to try to have the prayer line started by 9 o'clock, if possible.
Sasa hili linaweza kusikika kama andiko dogo kali kwa kunini tu, kutoa msimamo na kuwa na ibada yetu ya uponyaji. Nami nitajaribu kuwa na mstari wa maombi uanzie ifikapo saa 3 ikiwezekana.
Now, I want to take the subject tonight, does God change His mind?
Sasa ninataka kuchukua somo usiku wa leo. Je, Mungu hubadilisha nia yake?
You know, we can change our mind, and because we learn a little different, we know we were wrong. But I don't believe that God can change His mind, because if He does, then He certainly could not be infinite, and He can make a better decision if He would change it.
Mnajua tunaweza kubadilisha nia yetu, na kwa sababu sisi tunajifunza mambo mengine zaidi, tunajua tulikuwa tumekosea. Bali mimi siamini ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha nia yake, kwa sababu kama akiibadilisha, basi bila shaka asingekuwa asiye na kikomo, na angeweza kufanya uamuzi mzuri zaidi kama angeweza kuibadilisha.
So the faith that I have in Him, that He doesn't change His mind, because if God ever makes a decision, He has to stay with that decision. See?
Kwa hiyo yeye, imani nilionayo kwake ya kwamba yeye habadilishi nia yake. Kwa maana kama Mungu wakati wowote akifanya uamuzi, yeye hana budi kudumu na uamuzi huo, unaona?
And each time the same problem comes up, He's got to act in the same way He did the first time, or He acted wrong in the first time. See? So it gives us somewhere to have a basic faith.
Na kila wakati shida hiyo hiyo ikitokea, hana budi kutenda vile vile alivyotenda mara ya kwanza, la sivyo alikosea mara ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo inatupa mahali fulani pa kuwa na imani msingi.
Now we cannot, yes, faith isn't just a loose leaf, something that you can fly it here and over somewhere else. It's something that's got to be sure. It's got to be stable.
Sasa hatuwezi, naam, imani hata kidogo si kama jani tu linaloelea, kitu fulani ambacho unaweza kukipeperusha hapa na kukipeperusha nje huko kokote. Ni kitu fulani ambacho kinapaswa kuwa ni cha hakika, inapaswa kuwa imara.
And now, I cannot base my faith upon some theory. It's got to be a proven fact before I can have faith.
Na sasa siwezi kuweka imani yangu msingi wa nadharia fulani. Linapaswa kuwa ni jambo lililothibitishwa kabla sijaweza kuwa na imani.
It's like a man choosing a wife to marry. Why, he's got to have faith in that woman he marries, or he certainly is fixing himself for a lot of trouble. See?
Ni kama tu mtu anapomchagua mke wa kuoa. Mbona yeye hana budi kuwa na imani katika mwanamke huyo akimwoa. Bila shaka anachagua kujiletea shida nyingi. Unaona?
So you got to have faith, some solid fact, some faith to base it upon her word, upon what somebody else has said or something. He's got to have something to place his faith on.
Kwa hiyo hana budi kunini? Huna budi kuwa na imani, mambo fulani halisi, imani fulani ya kuwekea msingi juu yake, juu ya neno lake, juu ya vile mtu mwingine alivyosema ama chochote kile. Inapasa awe na kitu fulani cha kuwekea uso wake juu yake, kuwekea imani yake juu yake.
So I feel that to meet God, there's just one thing that I can base my faith upon, and that's His Word.
Kwa hiyo ninaona ya kwamba kukutana na Mungu kuna kitu kimoja tu ninachoweza kuwekea imani yangu juu yake, na hicho ni neno lake.
Because we have different ideas.
For near all of us, we'd sit down and go to even talk about something to eat. Well, we would differ on something to eat, and we made different. Our appetites are different.
Kwa sababu tuna mawazo yanayotofautiana kidogo karibu sisi sote. Tungeketi chini na kuanza kuzungumza hata juu ya chakula, mbona tungetofautiana juu ya kitu chakula. Pia tumeumbwa tofauti, hamu zetu za chakula ni tofauti.
And therefore, it makes our churches, we see they're different in their ideas of what's right and what's wrong. That gives us everyone a privilege to take a choice.
Na kwa hiyo linayafanya makanisa yetu tunaona yana mawazo tofauti juu ya mema na mabaya. Hilo linatupasa sisi kila mmoja majaliwa ya kujichagulia.
But to me, I believe that the Word of God is right. Now, I don't believe it's of any private interpretation. I believe it's just what it says, that's the truth.
Lakini kwangu mimi ninaamini ya kwamba neno la Mungu ni kweli, wala siamini kwamba ni la kufasiriwa apendavyo mtu yeyote. Ninaamini ni vile tu linavyosema, hivyo ni kweli.
And that's the way I take it, just on the basics of it being the Word of God. Now, I haven't got faith enough maybe to make all of it act, but I certainly wouldn't want to stand in the way of somebody who did have faith enough to make it act.
Na hivyo ndivyo ninavyolichukua katika msingi tu wa hilo kuwa ni neno la Mungu. Sasa sina imani ya kutosha labda kulifanya lote litende kazi, bali hakika nisingetaka kumzuia mtu fulani ambaye ana imani ya kutosha kulifanya litende kazi.
Like, for instance, Enoch had enough faith that he didn't have to die. He just took an afternoon stroll and got tired here on earth and just walked on up to heaven.
Kama vile kwa mfano, Henoko alikuwa na imani ya kutosha hata haikumbidi kufa. Yeye alienda tu kwenye matembezi ya alasiri, basi alichoka hapa duniani na akatembea kupanda juu kwenda mbinguni.
I'd certainly like to have faith like that, but I hope that we do get that faith someday as we grow on into Him.
Hakika ningependa kuwa na imani kama hiyo, lakini ninatumaini ya kwamba tutapata imani hiyo siku moja tunapokulia ndani yake.
Now, our reason I chose this place, because it seems like that here, to me, is one of the places in the Bible that would be a critical place for the text tonight, because it looks like that God did change His mind and told Balaam one thing to do and then told him something else to do.
Sasa nini yetu, sababu ya mimi kupachagua mahali hapa ni kwa sababu inaonekana kana kwamba hapa kwangu mimi ni moja ya mahali katika Biblia ambapo pangekuwa mahali mkataa kwa ajili ya somo usiku wa leo, kwa maana inaonekana kana kwamba Mungu alibadilisha nia yake na kumwambia Balaamu jambo moja la kufanya, kisha akamwambia jambo lingine la kufanya.
So I thought maybe just for a while we try to straighten this out just a little and see what he really told him.
Kwa hiyo nilifikiri labda kwa muda kidogo tu tutajaribu kunyosha jambo hili kidogo tu na tuone vile yeye alivyomwambia hasa.
So now, to outline this, we know that Balaam was a prophet, and Balak was the king of Moab at the time.
Kwa hiyo sasa kueleza hili kwa muhtasari, tunajua ya kwamba Balaamu alikuwa na nabii, naye Balaki alikuwa mfalme wa Moabu wakati huo.
And they were not infidels up at Moab. They served the same God that Israel served. Because Moab, the nation, was founded by Lot's son, by his daughter. And so they served the same God.
Nao hawakuwa ni makafiri kule Moabu. Walimtumikia Mungu yeye yule ambaye Israeli walimtumikia. Kwa sababu Moabu, taifa hilo lilianzishwa na mwana wa Lutu kwa binti yake, na kwa hiyo walimtumikia Mungu yeye yule.
If you notice, their sacrifices and everything was just exactly the same. Bullocks and also the ram speaking the second coming.
Kama ukiangalia dhabihu zao na kila kitu kilikuwa vile vile hasa, fahali na kondoo dume, ikizungumza juu ya kuja mara ya pili.
And now, if fundamentalism is all that God requires, then Moab was just as fundamental in his offering as what Israel was.
Na sasa kama kanuni za msingi za Biblia ndicho tu Mungu anachohitaji, basi Moabu alikuwa ni wa kimsingi katika matoleo yake kama vile Israeli walivyokuwa.
But we find them now, Israel is in the line of following the Word of God to a land that had been promised them.
Basi tunawaona sasa Israeli wako katika jukumu la kulifuata neno la Mungu, kwenda katika nchi waliokuwa wameahidiwa.
And they come, here would be a type of the natural and spiritual meeting. And when the natural and spiritual meets, there's always a collision because they run right head on into each other.
Ndipo akaja hapa pangekuwapo na mfano wa mambo ya kawaida na ya kiroho yakitukia. Na wakati wa kawaida na ya kiroho yanapokutana, siku zote kuna mgongano, kwa maana yanapambana moja na lingine uso kwa uso.
And Israel here, I want to represent it as a spiritual church, and Moab as the natural church, just the church, what we call church natural.
Nao Israeli hapa wangenini, ninataka kuwawakilisha kama kanisa la kiroho na Moabu kama kanisa la kawaida, kanisa lenye taratibu tu tunaloita kanisa la kawaida.
And we're all sure that there is a church and there is a bride coming out of that church. We know that that is true.
Na sisi sote tuna hakika ya kwamba kuna kanisa na kuna bibi harusi anayetoka kwenye kanisa hilo. Tunajua jambo hilo ya kwamba hilo ni kweli.
And they clash here. And we notice that when they clash here, it come under something that I would like to speak a moment on. As soon as they clashed and one seen what the other was doing, there was a great impersonation, one of the other.
Nao wanapambana hapa. Nasi tunaona ya kwamba walipopambana hapa ilitokea katika jambo fulani ambalo ningetaka kuzungumza habari zake kwa muda kidogo. Mara walipogongana na mmoja akaona vile huyo mwingine alivyokuwa akifanya, kulikuwako na kuiga kukuu mmoja kwa mwingine.
And that's where we find it today that we do get too much impersonations. And when you do that, you're always in trouble. You cannot live the other fellow's life.
Na hapo ndipo tunapoliona leo ya kwamba tunapiga kuiga kwingi kupita kiasi, na unapofanya jambo hilo daima uko katika shida. Huwezi kuishi maisha ya mtu huyo mwingine.
We cannot impersonate something. We must be just what we are. You must never try to, if this fellow does something because he does it, you think you have to too. You don't do that.
Hatuwezi kuigiza jambo fulani. Inatupasa tu kuwa jinsi tulivyo. Haikupasi kamwe kujaribu kufanya hivyo. Kama jamaa huyu akifanya jambo fulani kwa sababu analifanya, unafikiri nawe unapaswa kulifanya pia. Hufanyi hivyo.
You're an individual to God, and we mustn't try to impersonate each other.
Wewe ni mtu binafsi kwa Mungu, nasi haitupasi kamwe kuigizana.
And now Israel, right in the line of duty, marching on their way to a command, by a commandment of God, to a promised land, they clash with Moab, another group of believers.
Na sasa Israeli wakiwa moja kwa moja katika jukumu lao, wakitembea kwa amri, kwa agizo la Mungu kwenda katika nchi ya ahadi, walipambana na Moabu, kundi lingine la waamini.
And I hope this doesn't sound too bad, but the little illustration I want to make here is Moab being settled down in a land. He was more like an organized affair.
Nami natumaini hili halisikiki baya sana, lakini maelezo madogo ninayotaka kufanya hapa ni kwamba Moabu akiwa amekaa nchini alikuwa zaidi ni kama shirika.
He had his celebrities and his dignitaries of his kingdom, but Israel was just a wanderer. They had no certain place they went. They just wandered as the Lord led them.
Alikuwa na watu wake waheshimiwa na watu wake maarufu wa ufalme wake. Lakini Israeli alikuwa tu ni mzururaji. Hawakuwa na mahali maalum walikoenda. Walihamahama tu kama Bwana alivyowaongoza.
I believe also Balaam later in his prophecy said that people would not be among the nations, it would just be a scattered. And that's what it's always been.
Sasa ninaamini pia Balaamu baadaye katika unabii wake alisema watu hao wasingekuwa miongoni mwa mataifa, wangekuwa tu wametawanyika, na hivyo ndivyo imekuwa daima.
And we find out the clash come just as Cain and Abel. They also came together in a clash. And them being brothers, and both of them of the same mother, Eve.
Nasi tunaona mgongano ulitokea, ni kama vile tu Kaini na Habili. Wao pia walikutana katika mgongano, nao wakiwa ni ndugu na wote wawili ni wa mama mmoja Hawa.
And we find that they realized that they were mortal and they had been put out of life, out of the garden of life, and they both was trying to find a way to get back in there.
Nasi tunaona ya kwamba walitambua ya kwamba walikuwa ni wanadamu, nao walikuwa wametolewa nje ya uzima, kutoka katika bustani ya uzima, na wote wawili walikuwa wakijaribu kupata njia ya kurudi kule.
And if you notice, both boys was very religious. Cain was just as religious as Abel was.
Na kama uliangalia, hawa wavulana wawili walikuwa ni wa kidini sana. Kaini alikuwa ni wa kidini tu kama Habili alivyokuwa.
And they both built altars, otherwise a church. They both made sacrifice. They both prayed. And they served God, both of them. But one of them served him wrong.
Na wote wawili walijenga madhabahu. Kwa maneno mengine, kanisa. Wote wawili walitoa dhabihu. Wote wawili waliomba. Na wao walimtumikia Mungu wote wawili, ila mmoja wao alimtumikia vibaya.
I see you can be ever so sincere and yet be wrong. You can be wrong. There is a way that seemeth right, but the end thereof is the ways of death.
Sasa unaona, unaweza ukawa mwaminifu sana na hata hivyo uwe umekosea. Unaweza kukosea. Iko njia ionekanayo kuwa sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Now we see that this was so true with Cain and Abel. And when they seen, Cain saw that Abel's sacrifice was received.
Sasa tunaona ya kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Kaini na Habili. Na wakati Kaini alipoona ya kwamba dhabihu ya Habili ilipokelewa,
And I might stop here to say, why did God receive his sacrifice?
na huenda nikasimamia hapa kusema kwa nini Mungu aliipokea dhabihu yake.
It's because that he was by a revelation. He understood that it was not apples, or I believe now they got the pomegranates or something that they eat in the Garden of Eden that caused sin.
Ni kwa sababu kwamba yeye alikuwa kwa ufunuo alifahamu ya kwamba haikuwa ni matofaa, ama ninaamini sasa wanasema ni makomamanga ama kitu fulani walichokula katika bustani ya Edeni kilichosababisha dhambi.
And he found Abel believed that it was blood, which it really was.
Naye aliona Adamu, ama ninamaanisha Habili, aliamini ya kwamba ilikuwa yeye ni damu, ambapo ndivyo ilivyokuwa kweli.
And Abel, by revelation, faith, offered unto God a more excellent sacrifice than that of Cain, which God testified by it, he was righteous.
Naye Habili kwa ufunuo, imani, alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora zaidi kuliko ya Kaini, ambayo Mungu alishuhudia kwa dhabihu hiyo alikuwa ni mwenye haki.
See, and the whole church is built upon a divine revelation of the Word of God. The whole, Jesus said so.
Unaona? Na kanisa lote limejengwa juu ya ufunuo wa kiungu wa neno la Mungu. Nini yote? Yesu alisema hivyo.
One day coming down off the mount, he said to his disciples, who do you say I, the Son of Man, am? Or who does people say I am?
Siku moja akishuka kutoka mlimani, yeye aliwaambia wanafunzi wake, nyinyi husema ya kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani? Ama watu husema ya kwamba mimi ni nani?
And some of them said, well, you're Moses or Elias or one of the prophets. He said, but who do you say I am?
Na baadhi yao walisema, vema, wewe ni Musa, wewe ni Eliya ama mmoja wa manabii. Akasema, lakini ninyi mnasema kwamba mimi ni nani?
And Peter made that great statement, Thou art the Christ, the Son of the living God. He said, Blessed art thou, Simon, son of Jonas. And here's the great argument amongst believers.
Na Petro akatoa lile tamshi kuu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona. Na hapa ndipo penye ubishi mkubwa miongoni mwa waamini.
Now the Catholic Church says that there he built his church upon Peter. For he said, Thou art Peter, little stone, upon this stone, little stone, I'll build my church.
Sasa kanisa Katoliki linasema ya kwamba hapo yeye alilijenga kanisa lake juu ya Petro, kwa kuwa alisema, wewe ndiwe Petro, jiwe dogo, juu ya jiwe hili jiwe dogo nitalijenga kanisa langu.
Well, now the Protestant mostly believed that it was upon himself that he built, upon him the cornerstone. But, you see, he was the cornerstone to the building.
Vema, sasa Waprotestanti zaidi sana wanaamini ya kwamba alilijenga juu ya nafsi yake mwenyewe, juu ya nafsi yake, lile jiwe la pembeni. Lakini unaona, yeye alikuwa ndiye jiwe la pembeni la jengo hilo.
I believe that what he built the church upon, not to be different, but you see, the question was, who does man say I am? And Peter said, Thou art the Christ, the Son of the living God.
Ninaamini kile alichojenga kanisa juu yake si kujifanya wa tofauti, bali unaona, swali hilo lilikuwa, watu husema kwamba mimi ni nani? Na Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
He said, Blessed art thou, Simon, son of Jonas. Flesh and blood never revealed this to you. You never learned this by going to a seminary. See? You never learned this by some man-made affair.
Yeye akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, mwili na damu havikukufunulia hili. Hukulifahamu hili kwa kwenda seminari. Unaona, hukufahamu hili hata kidogo kwa jambo la kujibunia la kibinadamu.
But my Father which is in heaven has revealed this to you. See? Upon this rock I'll build my church, and the gates of hell cannot prevail against it. The spiritual revelation of Jesus Christ, who is the Word.
Bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia jambo hili. Unaona, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Ufunuo wa kiroho wa Yesu Kristo ambaye ni neno.
Then it'd be the spiritual revealed truth of the Word is exactly where the church rests.
Ndipo ingekuwa ni kweli ya neno iliyofunuliwa kiroho, ndipo hasa kanisa linapotulia.
I think that's what Abel had at the beginning, a spiritual revelation that it wasn't the fruit of the field or the works of our hands or so forth. It was blood, and he offered to God a more excellent sacrifice than Cain did.
Nafikiri huo ndio Habili alikuwa nao hapo mwanzo, ufunuo wa kiroho ya kwamba halikuwa ni tunda la kondeni wala kazi za mikono yetu ama chochote kile, ilikuwa ni damu. Naye akamtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini aliyoitoa.
We find in Abraham and Lot the same thing in a choice, because Lot went down when the time come when the spiritual and the natural church come in a clash because of the herdsmen. They had to separate one for another. And whenever this does, it sets up a jealousy.
Tunaona kwa Ibrahimu na Lutu jambo lile lile katika chaguo, kwa sababu Lutu alishuka akaenda. Wakati ulipofika, wakati kanisa la kiroho na lile na la kawaida yalipokutana katika mgongano kwa sababu ya wachungaji, iliwabidi wajitenge mmoja na mwingine. Na popote jambo hili linapofanyika linasababisha wivu.
We find out that Abel, because God had received him, and he did not receive Cain's beautiful big offering, he had toiled so hard for and was religious and bowed down and worshipped and so forth, done everything that Abel did, only he didn't have the revelation of what was the truth.
Tunaona ya kwamba Habili, Kwa sababu ya kuwa Mungu alikuwa amemtakabali, wala hakuitakabali dhabihu kubwa ya kupendeza ya Kaini aliyokuwa ameifanyia kazi sana, naye alikuwa ni wa kidini na alisujudu na kuabudu na kadhalika. Alifanya kila kitu ambacho Habili alifanya, ila tu hakuwa na ufunuo kwamba ukweli ulikuwa ni upi.
So we find out that when God accepted Abel's revelation and his offering, it made Cain get jealous of Abel, and there was the first murder.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakati Mungu alipokubali ufunuo wa Habili na dhabihu yake, ilimfanya Kaini kumwonea wivu Habili, ndipo mauaji ya kwanza yakatokea.
We find out that jealousy become between the herdsmen of Abraham and Lot, and they had to separate.
Tunaona ya kwamba wivu ulitokea kati ya wachungaji wa Ibrahimu na Walutu, ndipo ikabidi watengane.
We find out that Moses and Korah had a clash also. Jesus and Judas had a clash.
Tunaona ya kwamba Musa na Kora walikuwa na mgongano pia. Yesu na Yuda walikuwa na mapambano.
And as ever, it's been the same thing, and so is it today. The natural church and the spiritual church has a clash when they come together.
Na kama ilivyo siku zote, limekuwa ni jambo lile lile, na ndivyo ilivyo leo. Kanisa la kawaida na kanisa la kiroho yanapambana yanapokutana.
Now, the natural tries to match the spiritual, always with a carnal impersonation. But as it was with Esau and Jacob, it will not work.
Sasa kanisa la kawaida linajaribu kujilinganisha na la kiroho, daima likiwa na uigaji wa kimwili, lakini kama ilivyokuwa kwa Esau na Yakobo, halitafanikiwa.
God has His church called, named, set aside, and in the age that she lives in, He'll reveal Himself to her each and every time.
Mungu ameliita kanisa lake, akalipa jina, akalitenga, na katika wakati linaoishi yeye atajifunua kwake kila wakati.
Just as He said in Romans the 8th chapter that the foreknowledge or predestination of God might stand sure.
Kama tu alivyosema katika Warumi mlango wa 8 ya kwamba kujua tangu zamani ama kuchagua tangu zamani kwa Mungu kuweze kusimama imara.
Esau and Jacob, before either boy was born, before they even had a chance to make a choice, God said, I hate Esau and love Jacob. For He knew what was in them from the beginning.
Kaini, ama ninamaanisha Esau na Yakobo, kabla hakuna hata mmoja wa wavulana hao aliyezaliwa, kabla.